Bana, nikasema hili jambo la kihistoria, mimi Friji Bovu siwezi kulala nyumbani wala siwezi kukaa ofisini. Hili jambo zito sana, ubingwa wa mara 31 wa ligi kuu, lakini pia msimu huu wamechukua makombe matano, makombe makubwa mawili, alafu zile zingine kachumbari ya kunogesha. Nikasema haiwezekani. Friji Bovu mimi ni mzalendo, wakifanya vizuri nipo, wakizingua na wapasua. Bana, kwa ndugu,
Bwana kwema, niambie ndugu yangu.
mbona umevaa t-shirt nyeupe na leo ilikuwa ni siku nzito sana, najua na kila kitu, na hujachafuka mzee?
Naam, hii yote ni kuchagiza tu kwa sababu leo tuna furaha wana Yanga, tuna furaha kwa sababu ya makombe ambayo tumeyabeba. Unajua sio jambo rahisi, safari ilianza kwa jasho na damu. Lakini yote kwa yote hitimisho limekuja kwamba Toyota Cup, Ngao ya Hisani, Muungano, NBC na CRDB. Sio jambo dogo, lakini katika malengo yetu ambayo sisi tulijiwekea Dar es Salaam Young Africans, malengo yalikuwa matano. La kwanza ilikuwa ndani ya South Africa tuchukue kombe ambalo tunaenda kulifuata, tukafanikiwa. Lakini la pili, kombe ambalo tulienda kulifuata ni kwamba Ngao ya Hisani tumechukua, lakini isitoshe Muungano, CRDB na NBC. Lakini yote kwa yote, la mwisho kabisa ambalo sisi kama influencers wa Yanga ambao tuliadhimia kwa pamoja tukamwambia Ally Kamwe tuongezee na ili hapa, ilikuwa ni kwamba makolo watoke patupu.
Makolo,
Watoke patupu kote watakapo.
lakini ndugu zenu wale
Hatuna undugu na makolo sisi.
hata kidogo.
Kabisa kabisa tena.
Kuna kipindi waliwahi kuwapa wachezaji na wanasema miaka ya nyuma waliwasaidia, mlikuwa mna shida huko kimataifa, wakawapa wachezaji kwa ajili ya upendo, lakini ninyi mmeenda kuwaonea bana.
Naam.
Leo mmeenda kukaa pale Msimbazi masaa mengi sana.
Bwana, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Furaha ya Yanga ni machukizo kwa makolo. Furaha ya Yanga siku zote ni machukizo kwa makolo. Kwa hiyo pale sisi tuliweka kwenda kutulia ndani ya dakika 5 10 mpaka lisali zima likatimia kwa sababu maalum. Yaani kwamba sisi malengo yetu ilikuwa wao watoke patupu.
Ndio.
Sasa kwa sababu sisi tumechukua yale yote tuliyohitaji, ilibidi tukawaonyeshe kwamba kile mlichokuwa mnasema kwamba nyinyi mko bora kuliko sisi. Au sio bwana, leo tunakwenda kudhihirisha kwamba nyinyi bado sana ni underdog ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Na ndio maana tulikaa pale ndani ya lisali moja kwa ajili ya kuonyesha tu kile kitu ambacho sisi tulidhamiria ndani ya mwaka tumekipata, na yote kwa yote leo ni ile shangwe yani ya kufa mtu.
Leo ni ile shangwe na mmemkatia jina, mnamuita Viola. Lakini Aviola Mbosso yeye amemwimba Aviola kama bonge la dada.
Naam.
Sasa ninyi leo mmeanza oh Aviola, Aviola, Aviola.
Ni kweli.
Mnyama ni Aviola.
Mnyama ni Aviola, tena ni mshangazi ambao umekamilika kabisa. Unajua tena sasa hivi nafikiri si liitwe mshangazi, yani mshangazi ulioshindikana.
Yaani mnyama ni mshangazi. Mshangazi.
Unajua ni mshangazi ulioshindikana kwa sababu gani? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani mshangazi kazi yake au sio bwana ni kutoa pesa na kuzimaliza. Kwa wao walikuwa wanatoa pesa bodi ya ligi, walikuwa wanatoa pesa TFF, walikuwa wanatoa pesa kwa marefari ili wafanikiwe. Lakini yote kwa yote mshangazi umefika sehemu hauna mtoto, hauna uzazi, hauna chochote, ni mgumba.
Hivi ndo maana yake. Ngoja bwana, ndo maana yake.
Mshangazi siku zote hazai. We bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Makombe yalikuwepo mangapi?
Una experience na washangazi
Makombe yalikuwepo takribani 6. Yaani ukichukua na shirikisho.
msimu huu na mapinduzi ama
Au sio bwana? Sisi kule au sio bwana, malengo ya kukamilika. Lakini tukasema kwa sababu huku malengo ya kukamilika, tunahakikisha katika malengo ndani ya ligi ya Tanzania, makombe yote ya Tanzania tunabeba, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema man yashkuru kalillah hatta kathira jida.
Ya marhaba.
Yaani naam, katika hiki tuseme tu kitu kimoja. Sisi Dar es Salaam Young Africans tunashukuru kwa kidogo na tunashukuru kwa kikubwa. Kwa haya aliyotupa mwaka huu Dar es Salaam Young Africans tulichopewa na Mwenyezi Mungu, tunasema alhamdulillah mara 100. Tena pia haitoshi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hatujui kwa namna gani, lakini ndugu zangu siwaachi, pia nawaambia Mwenyezi Mungu anasema wataranasu sukara wa mahum bisukara. Yaani hao Simba unavyowaona wamelewa hali ya kuwa hawajakunywa kilevi chochote.
Maana yake nini?
Wamelewa na ubingwa, wamelewa na mafanikio ya Dar es Salaam Young Africans. Tunawaambia hivi ndugu zetu, ili mfikie mafanikio waliokuwa nao Dar es Salaam Young Africans, acheni kamdomo, toeni pesa, sajilini wachezaji wazuri.
Lakini mbona kama ni hela wanatoa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja katika kitu ambacho influencer tunataka tukifanya, huruma ambayo tunataka tuifanye ni kumshauri GSM bosi wetu sisi, ikiwezekana na wale ende akawekeze pale. Yaani akawekeze, kwa sababu katika timu ambayo ndani katika makombe yetu manne tuliochukua, nikwambie tu kweli, makombe yetu manne tuliochukua, yani Simba Sports Club anaongoza kwa kutupa magoli mengi na anaongoza kwa kutupa pointi nyingi.
Aende akawekeze wapi?
Si kwa nini asiwekeze GSM?
Kwa hiyo GSM akawekeze Simba.
Ni ndugu zetu wanafanya. Akawekeze kama anavyowekeza.
Kipindi kile Babra alikataa, alikuwa CEO. Awamu nadhani atakubali.
Watakubali kwa sababu hawana hela ndugu yangu, hawana hela za usajili, hawana hela za kusafirisha timu, hawana hela za mishahara. Hapa ninavyokuambia, au sio bana, Mimi Shabalala huwa nachati naye sana.
Mwanao.
Mwanangu kinoma, yani katika wachezaji wa Simba, Shabalala mimi mwanangu kinoma alishawahi kunipendezea akaniambia ndugu yangu kidogo ukata una tu. Ninaposema ukata si unajua? Yaani bwana mdogo ana mwezi mzima sasa hivi au miezi kama miwili hivi. Posho, mabonansi na mishahara haijaingia.
Unajua unamchoma mwanao Zimbwe.
Naam. Sio namchoma, namwambia kitu ambacho kipo. Mimi si mshabiki, mimi si mshabiki wake.
Maana unavyosema hewani hivi akikwambia mambo yake wewe unaweka hadharani.
Mimi ngoja nikwambia katika wachezaji wa Tanzania nikwambie tu kweli.
Unamkubali.
Shabalala mimi namkubali. Kwanza ni mwanangu sana, rafiki yangu sana, yani ni mtu ambaye tumeshibana kinoma. Wampe mshahara mtoto aendelee kucheza.
Kwa hiyo Zimbwe tu, yani kapteni ana hela, hajapewa pesa zake.
Zimbwe Junior kapteni anadai pesa.
Kila hajasaini bado mkataba.
Oya, za mishahara na bonus zote wachezaji wanadai.
Kwa hiyo wao wanakwama wapi na ninyi mnafaulu wapi?
Mimi nafikiri ngoja nikwambie kitu kimoja. Tukizungumza kiuhalisia ni kwamba wenzetu wanakwama kwa sababu ya uongozi wao.
Kweli kweli.
Uongozi ndio unawakamisha. Unaona, waje kwa GSM, waje kwa Engineer Hersi, waje washikishwe kalamu, waingie hapa ndani. Kuna ukumbi mkubwa sana hapa Dar es Salaam Africans. Wakae washikishwe kalamu na Engineer Hersi Said, wafundishwe namna uongozi.
Kwa haya nani wa kwanza aje?
Ndugu yangu, kama wanakuja TP Mazembe kuja kujifunza kwa Yanga, wao nani wasije?
Haya, anza kuambia wa kwanza anatakiwa kuja kufundishwa na engineer nani?
La kwanza mimi nafikiri kwanza bosi wao aje ajifunze kupitia GSM namna anavyoiendesha klabu yetu.
Bosi wao nani?
Bosi wao Simo, ndugu yangu.
Oh, mwaka ajifunza wa GSM.
Akajifunze kwa sababu anaonekana ana pesa lakini hawezi mfikishi popote. Kwa sababu gani? Ana hela ambazo unajua Muhindi, mimi nikupe siri ya Muhindi. Muhindi duniani sifa yake kubwa, kazi yao kubwa ni kudhamini makamari. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo anachokifanya GSM akichuma ndani ya ule mwaka, juzi tumechinjiwa nini hapa?
Ngamia.
Pesa yake inaruhusu, lakini huyu ndugu yetu pesa yake ya kamari hawezi kutoa sadaka hata siku moja. Umeelewa vizuri?
Kwa akajifunze nini?
Akajifunze kwa GSM, kwa nini wewe unawachinjia watu ngamia? Atamwambia siri ya mafanikio ni kwamba kwanza utafute pesa ambazo Mwenyezi Mungu anazihitaji, sio pesa ambazo Mwenyezi Mungu anazichukia.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Alafu uje utoe kwa yatima. Ushamsikia jamaa anaenda hata kwa watoto yatima kutoa na timu yake? Haijawahi kutokea. Lakini Engineer Hersi na uongozi mzima kupitia kampuni ya GSM ndugu yangu, hakuna kitu mule, ule ni ujanja.
Hii si ile Mo Dewji Foundation ile. Mo Dewji Foundation.
Yaani mule Mo Foundation iliyoanzishwa mule ni kuchukua pesa za Simba kuzipeleka pale kwenda kuzitakatisha tu. Yeye apige pesa. Mimi nakwambia ukweli, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea.
Haya, wa pili anatakiwa kuja pale kufundishwa.
Mimi namshauri hata Mangungu mwenyewe aje ajifundishe katika uongozi wa Dar es Salaam Africans namna gani.
Afundishwe na nani sasa? Na engineer.
Wewe unanichokoza unajua. Lakini yote kwa yote mimi nimwambie kitu kimoja.
Kwa Mangungu anaweza akakaa akafundishwa na engineer.
Hapa ipo, inawezekana na inawezekana vizuri. Si uongozi anaotaka ukae vizuri.
Mangungu kabisa unafahamu.
Mangungu aje ashikishwe kalamu hapa. Umeelewa vizuri? Leo Mangungu watu wanamchukia. Wakati Mangungu mimi namuona Mangungu ndani ya Simba Sports Club ana mafanikio makubwa. Kwa sababu
Alafu nyie Yanga kwa nini mnamtetea Mangungu watu wa Simba hawamtaki?
sisi tunamtetea kwa sababu ngoja, tunamtetea kwa sababu zisizopungua kama tatu.
Au ndo au
Sababu ya kwanza, Mangungu ndio kiongozi ambaye ameisaidia.
kwani kuacha uonekane mwenyewe kwanza, maana unaongea vitu vizito sasa.
Ngoja nikwambie, sababu ya kwanza Mangungu kitu ambacho kimemsaidia ni kuisaidia Simba katika mafanikio ya robo finali nyingi. Hiyo ya kwanza. Lakini sababu ya pili, Mangungu back to back mara 4 ligi kuu, au sababu na FA 2, ngao amechukua moja. Umeshafahamu vizuri?
Mangungu hajachukua makombe mara 4 bwana. Au pepo.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, ndio nikwambie kitu kimoja. Mangungu subiri bwana, ngoja nikwambie sisi Dar es Salaam Africans.
Nyie ndio mmechukua mara 4 kwenye mgongo wa Mangungu. Simba amefunga Yanga mara moja ile mbili ya Inonga na Kibu tu. Basi.
Umenikumbusha vizuri. Lakini mafanikio yote ambayo ameyapata Mangungu sio madogo ndugu yangu.
Ubingwa hajabeba
Juzi, haya ngoja. Juzi ameenda kucheza shirikisho. Sio Mangungu. Sio Mangungu.
kombe la shirikisho.
Wao wanachomsikiza, wanachomchukia Mangungu sio makombe tu.
Sasa nyie si mlishaenda?
Wanamchukia Mangungu kwa nini Yanga anafungwa sana, nani Simba anafungwa sana na Yanga?
Na yeye si kwenye kampeni zake aliongea, anaenda pale akimpa tu kura anaenda kuwafunga Yanga kila kukicha kama mwembe wa uani.
Hicho ndio kitu ambacho wao hawakipendi. Kwamba shida ya Simba na mashabiki wa Simba hawajui wanahitaji kitu gani kwa Mangungu. Sio, umeelewa vizuri?
Hawajui.
Hawajui wanahitaji nini. Yaani shida ya wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba hawajui kwa Mangungu wanataka nini. Lakini kama wangekuwa wanajua wangestiki sehemu moja. Umeelewa vizuri? Leo ubingwa wanautaka, wanamtaka Mangungu, akikosa wanamzomea. Leo wanataka Mangungu aifunge Yanga, wakikosa wanamzomea. Wanataka nini sasa? Wastiki sehemu moja. Kama wanataka ubingwa mwambie Mangungu sisi tunakaa kwenye ubingwa. Dar es Salaam, ngoja nikwambie, kwa siri.
Mbona nyinyi, ngoja ni kwa mimi nakumbusha kitu, utarudi. Mbona ninyi wakati mzee wenu Mshindo Mbete Msola alipochukua timu akaitengeneza, mkampa mkono kweli, baba sasa inatosha, naomba vijana waingie.
Naam.
Mlikuwa mjaona mbali?
Mimi nilichokiona kwanza kwa Mshindo Msolla ni kwamba alitengeneza misingi bora na imara katika uendeshaji kwa viongozi wanaokuja. Unamwona leo Engineer Hersi amekuja kuongeza vitu, anateleza, anapita mule mule alipopita Msolla, lakini mwisho wa siku engineer kwa sababu ni msomi, engineer kwa sababu ni mtoto ambaye amefunzwa vizuri na wazazi wake, amefunzwa vizuri na dini hizi, au sio bana? Kiufupi ana maadili mema, umeelewa vizuri. Kwa hiyo anachokifanya yeye ni kupita alipopita Mshindo Msolla na kuongeza alivyokuwa navyo kichwani. Engineer ni genius ujue, eh? Sio mtu wa kawaida kawaida. Yaani unapomchukua engineer usimfananishe na watu wengine. Engineer ana vitu vingi sana ambavyo anaweza akaifanyia Dar es Salaam Young Africans, na tumeona ubingwa mara 4 wa ligi. Back to back, mtani amekufa mara ngapi? Mara 5. Umeelewa? Eh bwana, engineer mimi si wakele, naongea kitu ambacho kipo.
Unawakera.
Naongea kitu ambacho kipo.
Alafu kingine engineer, nikuongezee, engineer kwanza ana mapenzi na Yanga.
Naam. Naam.
Pili, anajua wananchi wanataka nini.
Ni kweli. Ndio.
Tangu engineer ameingia Young Africans, mechi alizokosa engineer zinahesabika kwenye msimu. Engineer yuko Marekani anasoma, ameenda kusomea kozi ya utawala bora ili kuja kufanya vizuri kwa upande wa michezo, lakini vile vile pia alikuwa kwenye michuano ya club FIFA World Cup.
Mangungu. Naam. Kujifunza zaidi.
Anaendelea kujifunza kuangalia timu zinavyocheza na kuangalia wachezaji wazuri.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa ametoka huko, anatoka nje ya nchi, anawahi kwenye mechi za Yanga, iwe Kigoma, iwe Mbeya, iwe Arusha, iwe Mtwara na kwingineko.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Lakini Mangungu mwenyekiti, watu wa Simba wanalalamika, yuko hapa Kariakoo, timu iko Dodoma haendi, na mara Kigoma kule haendi, KMC tu hapo wenyewe mechi za kuokota.
Maskini ya Mungu wana aendi.
Sasa mwisho wa siku ndio tofauti wa watu wenye machungu na uchungu na timu yao na Mangungu ambaye yeye anasubiria timu ipate matokeo.
Sasa.
Sasa uoni kwamba kiongozi thabiti ni yule kiongozi ambaye ana uchungu, hataki timu yake ipoteze, sababu wachezaji wana tabia, wakiangalia chini wanamuona, au wakiangalia jukwani wanamuona yuko fulani Mangungu yule pale juu, ngoja tupambane, yule pale juu Mo, yule pale juu.
Ndio.
Sasa wewe angalia GSM pia anaenda kwenye mechi. Wachezaji wakiangalia wanajua leo tutapata leo bonus, leo tutaongezewa shawarma.
Ni kweli.
Sasa Mangungu afanyi, uoni kwamba hiyo ni inaangusha pia? Hawana morali wachezaji.
Mimi nafikiri kitu ambacho sisi tunaweza tukamshukuru Mwenyezi Mungu kupitia, subiri kidogo, ni sawa.
Lakini hiyo ni sawa sio sawa?
Ngoja nikwambie kitu kimoja, iko hivi. Wana haki mashabiki wa Simba Sports Club kulalamikia hili. Katika hili mimi na wasapoti kwa sababu mpira wa kisasa unaongozwa zaidi na vijana.
Unamuunga mkono.
Yaani vijana ndo wanajua nini ambacho nini ambacho inataka mpira. Umeelewa? Mpira unataka nini? Lakini wazee siku zote, yani binafsi mimi niseme tu Simba kama wanahitaji kufika mbali kama sisi tulivyofika, watafute vijana wakae pale. Lakini yote kwa yote vijana haitoshi, kwa sababu uongozi bora unatengeneza kabineti nzima ya uongozi. Kwa mfano, Engineer Hersi baada ya kuingia alikwenda kumchukua bwana mmoja hivi anaitwa Ibrahim Samuel. Nafikiri unampata vizuri. Ibrahim Samuel
Yes, leo alienda Kagera, alienda wapi?
Ibrahim Samuel alikuja kutengeneza idara ya wanachama na mashabiki. Sawa, eh? Baada ya kuitengeneza ile idara ya wanachama na mashabiki, alichokifanya kitu cha kwanza ni kuhakikisha anaizunguka Tanzania nzima kwenye matawi na kuongea na mashabiki na wanachama. Oya bro, mimi ni mwenyekiti wa tawi la wakali wa mzunguko Konga Mazini. Bro, tumeshikishwa kalamu sisi. Yaani kama watoto wadogo tunakaa kwenye ubao, anatuelekeza namna mpira unachotaka. Kwanza unaisaidiaje timu? Kabla timu haijakusaidia jiulize wewe umeisaidiaje. Lakini la pili, unatakiwa ufanye nini ukiwa uwanjani ili wachezaji nao wajione wako vipi na nyinyi mjione mko nafasi gani uwanjani. Nyinyi ni wachezaji wa 12. Yani alituelekeza, alitupa semina. Mwisho wa siku Yanga leo ikiwa uwanjani unakuta mashabiki kama tumefungwa, tulivyofungwa na Tabora. Sisi tulipiga makofi.
Sure.
Au sio bwana? Tumeenda KMC hapa kuna mtoto mmoja alimfunga Diarra goli la mbali sana. Tulisimama tukamchangia mpaka hela yule mdogo.
Sele bwenzi, sele bwenzi.
Unakumbuka? Tulimchangia mpaka ile yote kwa sababu ya nini? Matunda mazuri ambayo aliyaweka engineer ndani ya uongozi wake na vijana ambao aliwaweka kwenda kuitengeneza Dar es Salaam Africans.
Sawa sawa.
Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Lakini Simba wanachokikosa, kwanza wanakosa, wanasema slogan yao wanakuambia nguvu, nguvu moja.
Moja. Lakini sio
Lakini haipo, yani hawana umoja, hawana ushirikiano, hawana upendo, hawana kitu chochote ambacho kinaweza kikawafanya wao wakakaa pamoja. Kwa hiyo na mimi binafsi naweza nikasema kwa mwenyekiti wao Murtaza Mangungu, hicho kitu wamekikosa na wameshindwa mpaka leo hawajai kuunganishwa.
wanachama mpaka leo hawajaunganishwa.
Yani Simba mfumo wao wa wanachama, kupata wanachama kwanza ni mfumo ambao una limit. Yaani watu wakifika sio elfu ngapi mwisho hawasajili tena mpaka mtu apungue aingize mtu mwingine. Yanga sisi tuna limit. Sisi tunahitaji watu hata milioni 10 tulete tu, na malengo ya klabu vibaya mno, na tunachangia kadi, tunalipa ada, tunafanya kila kitu.
Mnajaza na mnachangia kadi. Niliona koti yenu ile ilisema ile msimu ukimalizika huwa mna Kikao mkutano mkuu ule.
Naam.
Ninyi wanachama peke yenu tu mlichangia bilioni 1.
Ni kweli, ni kweli.
Au kupitia bilioni 1 mnaweza mkaleta wachezaji wenu.
Wengi sio mmoja. Yaani kwa Afrika hii wachezaji ambao wanauzwa milioni 200, milioni 150 ni wengi. Ukosi wachezaji 8 mpaka 9.
Kwa hata mwekezaji akiondoka ninyi mnaweza.
Kwa mfano pesa zetu sisi ambazo tumezichanga ile bilioni na point na something, si ndio? Yaani ukienda Simba pale unachukua karibia timu nzima kwa wachezaji wao namna tunavyowaona.
Acha dharau bwana.
Nakwambia yani hakuna mchezaji ambaye ana bro, mimi nakwambia hivi.
Hadi mwanao Shabalala anaingia humo.
Tena yule pale ndugu yangu tena da maskini analalamika ni da namuoneaga huruma.
Kwa nataka mumchangie.
Sio tumchangie tu. Yaani mimi nitafanya mpango Shabalala hata hapa nyumbani aje.
Aje hapa nyumbani.
Aje nyumbani. Shabalala mbona mwandamizi?
Anaweza kweli?
Shabalala mwandamizi wa Yanga ujue. Shabalala mwandamizi toka utotoni.
Ni Yanga.
Kabisa. Yule mtoto Zimbwe.
Mbona analia akifungwa Simba? Au ndio ana mapenzi ya dhati?
Zimbwe mwandamizi wa klabu.
Mbona akifungwa Simba ndio analia?
Yaani analia lazima uonyeshe vile ili uonekane una uchungu, lakini ni
Kwa hiyo pesa yenu mliochanga inanunua wachezaji wa Simba wote.
wote. Yaani sisi kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja.
Pesa yenu
Yaani sisi wanachama wa Dar es Salaam Young Africans tuna uwezo kama tunaamua sisi, kama sisi wenyewe tunaamua. Yaani sisi sio uongozi wetu wala sio wawekezaji wetu. Sisi kama tunaamua tuna uwezo kabisa wa kuimiliki nani Simba Sports Club kwa muda msimu mzima. Kununua wachezaji, sawa, kuwalisha, kuwasafirisha, kila kitu, uwezo wote tunao. Kwa sababu kikosi chao hakina gharama, ni kikosi cha kawaida sana. Sasa kama Zimbwe maskini Mungu amekaa pale analipwa milioni 3, sisi tunashindaje kumlipa?
wasipotulia dakika moja, wasipotulia na wasipojua wanakosea wapi, mnaweza mkachukua ubingwa mara ngapi?
Naam. Back to back, back to back bado mara 6. Yaani sasa hivi sisi tuna mara ngapi? Sasa hivi tuna mara ngapi?
Ile ya Manara
Sasa hivi tuna mara ngapi? Mara 4. Bado miaka 6.
ile ya Manara ndio itimie.
Sasa mimi sizungumzi hapa kwa niaba, ngoja nikwambie, yeye ameongea Manara kwa malengo yake na kwa muono wake.
Alisema Manara kama 10 back to back 10 years.
Lakini mimi kama mwana maono nakwambia hivi, wasipokaa vizuri, wasipotengeneza timu yao ikakaa vizuri, back to back 10 na wauso.
Ulisema unaitwa nani watu wakuone kule?
Machiri Yanga.
Machiri.
Machiri Yanga, naam. Back to back mara 10. Hoya tuna 4.
Kameramani Uchebe.
Uchebe.
Kameramani Uchebe Yanga.
Wasiporekebisha timu yao. Mimi niwaambie ukweli, niwaambie tu ukweli. Mangungu mwacheni aendelee kukaa kwa sababu ana malengo sana na Simba.
Alafu nyie tushajua Yanga Afrika mnawachuza
Bwana.
kila mwana, yani kila
Bwana Mangungu mimi nakutakia kila laheri. Sawa, endelea kuiongoza Simba Sports Club kwa sababu sisi tunapata magoli mengi kupitia uongozi wako, tunapata magoli mengi kupitia uongozi wako, tunapata pointi nyingi kupitia uongozi wako, tunapata makombe mengi kupitia uongozi wako kaka.
ili mjipigie. Ili mjipigie.
Kaka, waambie wasanue mashabiki wa Simba. Mangungu mimi nakwambia, Murtaza Mangungu anakusanua. Waambie mashabiki wa Simba kama ni matawi bora ya Dar es Salaam Young Africans.